Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri na kwamba kazi unayokuja kufanya leo ni sahihi sana na umekuja kwa wakati mwafaka. Lakini niwapongeze sana wananchi wa Tarakea kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa kwenye kamati iliyoundwa. Leo hii tunaenda kutoa hati 250. Ni ushirikiano wenu. Leo hii tunaitanua custom. Hawa wametoa ushirikiano, wao haijatuletea ugumu, wameshapima. Sasa hivi wanaendelea na harakati, wajaze hizo fomu zao, wakipeleka tumeshaongea na kamishna, fedha ipo tayari, wananchi watalipwa, custom yetu inaongezeka, utajiri utaendelea kuwepo kwenye eneo hili, kwa sababu hawa ndio wako mpakani, na mpaka ukitanuka hawa wananchi wataendelea kuwa matajiri zaidi. Mambo ni mazuri. Kwa hiyo hali ya custom, muda si mrefu mambo yenu yatakuwa mzuri. Otherwise kama kutakuwa na lolote, tumeshaagiza watu wetu waendelee na kazi zao.
Urasimishaji Mbomai ulianza 2022 na utafanyika katika kijiji chote cha Mbomai kwa kujumuisha vitongoji vyote. Vitongoji hivi ni Mbomai chini ambacho tumeshaanza, kuna Mbomai kati ndio tutakapoendelea. Nadhani kamishna atatutolea maelekezo kwamba tuanze lini. Kuna Nduweni, Tarakea mjini. Kwa hivyo vijiji vyote hivi tutavirasimisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kwanza tulianza kwa kuandaa michoro miwili ya mpango miji ambayo ilionyesha tungepata viwanja 1115 vyenye matumizi mbalimbali.
Kwa hiyo nikupongeze kwa kufika Tarakea, kijiji cha Mbomai, kufanya jambo hilo la kukabidhi hati, ikiwa ni zoezi la urasimishaji wa ardhi, tukitambua kwamba urasimishaji wa ardhi una faida kuu mbili. Moja, kuondoa migogoro ya ardhi. Pili, sasa baada ya kurasimisha ardhi tunaweza tukaitumia kwenye shughuli za kiuchumi.
Kufika kwetu huku kwanza ni kwa sababu ya presha za mbunge. Mbunge wenu alikuwa ananiita, sasa wewe ulikuwa mtumishi wangu kule, hivi unataka Rombo iwe ya mwisho? Kwa hiyo ukiachia hili zoezi linaloendelea hapa, bado wilaya ya Rombo tumeleta fedha nyingi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ardhi. Mpigieni makofi sana Profesa Mkenda. Kwa hiyo naombeni sana wananchi wa eneo hili, mmepata bahati na tunaendelea na zoezi hili, na kwa wale ambao bado, nawaombeni mjitokeze, nendeni mkachukue hati hizi kwa uhai wa maisha yenu na vizazi vyenu. Hati hii ina umri, nadhani ni ya umri wa miaka 99, si ndio kamishna? 66. Sasa nikikupa hati leo ndugu yangu, 66 mingine bado ina uhai. Ukibahatika ukamaliza 66, rudi ofisi za ardhi, watakwenda kugonga muhuri wa kuongeza uhai wa hii hati ili iendelee kutumika, kwa sababu hata sasa tuna hati za mwaka 50, mwaka gani tunaziongezea uhai kwa sababu ni hati sahihi kabisa na iliyo na uhalali mkubwa. Tunzeni nyaraka hizi.
Godfrey Gaspar Kimario, jina maarufu kama Mwaiyo, ndiye balozi na mhamasishaji mkuu wa jambo hili la urasimishaji wa Tarakea. Kwa kweli kutokana na jambo hili Profesa Adolf Mkenda, mbunge wa jimbo la Rombo na waziri wa elimu, ameendelea kudhihirisha ni namna gani alivyo kiongozi wa kusema na kutenda, kwa sababu alitoa ahadi hii mwaka 2022 na ndani ya mwaka mmoja sasa tumefanikiwa kupima ploti zaidi ya 1100. Ni jambo lenye mafanikio makubwa kwa kweli, lina manufaa makubwa, na maana yake sasa siku zote Tarakea imekuwa ndio hub kubwa ya kiuchumi katika eneo la Rombo, na sasa itaendelea kuwa kidedea kuwa katika hub kubwa ya uchumi, kwa sababu baada ya kupanga hapa, manake ni fursa sasa ya wawekezaji mbalimbali wale wazawa na Watanzania wenzetu waweze kuitumia fursa hii kuja kufanya uwekezaji Tarakea, kwa sababu sasa ni eneo salama ambalo anaweza kuwekeza mtu yoyote bila kujali kama ni mzaliwa.
Tunawashauri wananchi wote ambao hawajafikiwa na zoezi hili la hati miliki Waoneshe ushirikiano ili tuweze kupata hati miliki, ambayo hati miliki hii ni fursa kwa wananchi wote, kwa sababu hati hii inatusaidia kupata mikopo. Tunamshukuru mbunge wetu wa Rombo Profesa Adolf Mkenda na pia waziri wa elimu kwa ajili ya kuona mbali kuwa zoezi hili kwamba ni muhimu na kuleta idea hiyo kwa ajili ya kurasimisha maeneo yetu.